Mwanaume mzuri kuliko wote atakuwa ni nani Waislamu? Ha? Mzuri kuliko wote nilikuwa na mimi najua mtaniambia ni Yusuf. Lakini mzuri kuliko wote alikuwa ni Adam alayhi wala nabiyina salatu wassalam. Hata Mtume anasema fa idha bi Yusufa faqad utiya shatru aljamala. Nilimkuta Yusuf amepewa nusu ya uzuri wa dunia mzima. Yaani huu uzuri ulikuwa ni kitu kamili kama apple. Mwenyezi Mungu akaugawa mara mbili. Nusu ikaenda huko tukagawana sote. Na kila mmoja anajiona mzuri, na hata mimi pia najiona mzuri. Kikaa kwa kioo muda wote, anaminya na hii namna hii, analaza kidogo, anaweka hivi zisiwe kama pembe za mbuzi ndevu. Sasa anajiona mzuri. Wote tumegawana. Na kama hujikubali, inna lillahi. Lakini nusu imeenda huko, amepewa Yusuf peke yake. Niambieni alikuwa mzuri kiasi gani Yusuf? Sasa ule uzuri kamili alikuwa nao baba yetu wa Adam, kwa sababu ameumbwa kwa mikono miwili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni Yusuf ana nusu ya uzuri wa baba yake. Lakini hata Mtume Muhammad ni mzuri kuliko Waarabu wote. Na Mtume na Yusuf nani top? Tunaweza tukasema ngoma draw au Mtume ni zaidi, kwa sababu kana jamalu Yusufu fitnatun wa kana jamalu Muhammadun hibatun. Ilikuwa uzuri wa Yusuf ni ile fitna, kina mama wakiona wanaumia, wanang'ata vidole vyao. Mra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Manake anashughulisha watu Yusuf ule uzuri. Unajua kwa nini ameitwa Yusuf? Wanasema Yusuf mushtakun au kalimatun mushtakun ala al-asafa. Ya asaf, ya ala asaf. Yani uzuri ulioje, ndio maana akaitwa Yusuf. Yuzarzif. Mwanamke alichanganikiwa siku moja kuona uzuri wa Yusuf, athari ya hali ya juu. Lakini uzuri wa Yusuf ni fitna, ama uzuri wa Bwana Mtume Muhammad, uzuri wake wa ajabu. Mtume ukimuona ukiwa na njaa inaondoka, halafu ukimuona unaikumbuka akhira. Ukiwa una shida unazisahau zote, ukimuona Bwana Mtume Muhammad imani inaongezeka. Alikuwa na uzuri wake. Na Mtume alivyo kama kaomba, Mtume alivyo, hizi nyusi zake zilikuwa zimeungana pote hapa Bwana Mtume Muhammad. Alafu alikuwa a'naqal anfi wala akhtafa al-anf. Pua yake Mtume ilikuwa ina mfupa hapa, hii ndio inaitwa anaqal anf. Alafu alikuwa na vifutefute na uso mpana. Ile mshairi anasema kaannaka qad khuliqta kama tasha. Halafu Mtume alikuwa muda wote jasho yake inanukia ajmal al-atur. Halafu Mtume popote atakapojisaidia kuanzia udogoni mwake mpaka haja yake haijai kuonekana inamezwa na ardhi. Hurrima dhubabu fi jasadi, nzi hawajai kutua kwenye ngozi ya Bwana Mtume tokea kuzaliwa kwake. Michezo ya kitoto, wakikaa watoto 20 kwenye gunia, Mtume alikuwa akiweza kuwaburuza, lakini yeye alikuwa akikaa peke yake hawezi kumburuza Bwana Mtume Muhammad. Kwa mbali sura yake ilikuwa inaonekana kama taa ya kufifia, uso wake ulikuwa hauelezeki. Fahuwa basharun walaisa kabashar, ni mtu kama mimi na wewe, lakini bado si mtu kama mimi na wewe, na hajawahi kupiga miayo maisha yote. Sayyidina Rasulullah alikuwa na miujiza mingi katika nafsi yake.
Alikuwa ni mzuri wa akhlaq, ni mzuri wa maumbile, alikuwa na nguvu za watu 50 Bwana Mtume Muhammad. Halafu alikuwa tawila alqama, akikutana na watu warefu alikuwa anakuwa mrefu zaidi ya wao. Allah, alikuwa automatically. Akikutana na watu wafupi, basi naye Mtume anashuka. Afu akizungumzisha watu kwa lugha zao, akiwakuta Waingereza, hello, how are you? Are you okay? How do you simplify your mabosities? Tena anaongea grama kuliko Waingereza. Alikuwa hahitaji tarjumani wa translation. Akija kwa Waswahili anaongea ala tul Sawahiliya. Haya, hamjambo jamani, niambieni vijana, tena fasaha ya Kiswahili. Akikutana na Wachina anaendelea, oh, hi, oh, nimekuongopeni, sijui Kichina. Sijui Kichina. Sawa eh? Kama ni Kiarabu ndo fasaha kuliko yeye. Kwa hiyo akizungumza kwa makabila ya watu, halafu walikuwa muda wote hivyo anavyoona mbele anaona mpaka nyuma hivyo hivyo, lakini too much zaidi, huwa yaalamu ma fi nafsi, anajua unachokiwaza muda huo huo, anakuambia unawaza kadha kadha, na akiwaambia masahaba wake unasali mnawaza shamba, mnawaza mkeo, mpaka wanashangaa, bwana, leo nilivyowaza najua ataniambia tu, ataniambia tu, bado utasema unalingana naye huyu. Kwa hiyo alikuwa ni mzuri. Naam.